إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار، اللهم آمين. أوصي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، كما قال الله جل وعلا: إن للمتقين مفازا. Ndugu katika iman, baada ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salam Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika iman, awali ya yote naiusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni ndugu zangu wa iman katika swala zima la kumcha Allahu tabaraka wa taala. Kila mara, kila wakati twakariri kusema kheri ipo kwa yule ambaye yuko tayari katika maisha yake ya hapa duniani kuishi kwa kuzingatia sheria, amri na mipaka ya Allahu tabaraka wa taala. Ila shari kubwa, hasara kubwa imempata yule ambaye yupo katika ulimwengu huu, yupo tayari kuishi maisha ya kutochunga mipaka ya Allahu tabaraka wa taala, yupo tayari kuishi maisha ya kutofuata amri za Allah tabaraka wa taala katika maisha yake ya hapa duniani. Ndugu katika imani, katika yale tuliyokusudia kupeana nasaha awali, ikiwa ni nafsi yangu pamoja na ndugu zangu wa Kiislamu katika Ijumaa ya leo, ni kuhusiana na umuhimu, ulazima wa Muislamu kuishi katika maisha haya ya kidunia akiwa ni mwenye kudumu katika kumcha Mola wake, akiwa na hali ya kudumu katika kufanya ibada mpaka yamfikie mauti. Ulazima wa Muislamu kuishi kwa kuchunga sheria za Allahu tabaraka wa taala kuanzia uhai wake aliopewa na Allah mpaka yamfikie mauti.
Ulazima wa Muislamu kudumu, ulazima wa Muislamu kufanya subira katika swala zima la kumwabudu Allahu tabaraka wa taala katika maisha yake yaliyopo duniani. Ijumaa iliyopita tulisoma miongoni mwa sura Allah tabaraka wa taala yuwasema, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Hii ni sura tuliyoisoma Ijumaa iliyopita. Leo tuangalia sehemu iliyobakia ambayo itatupa mwendelezo wa hutuba yetu ya leo. Allah tabaraka wa taala anasema, na apa kwa zama, kwa wakati, kwa muda, innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Illa alladhina amanu, yule ambaye hayupo katika hasara ni yule aliyemwamini Allahu tabaraka wa taala. Watawasau bisabr watawasau bilhaqi. Miongoni mwa wale ambao hawapo katika hasara ni wale ambao wamemwamini Allahu tabaraka wa taala, kisha watawasau bilhaqi, wakahusiana katika haki, wakahusiana katika kubaki katika njia ya Allahu tabaraka wa taala. Watawasau bisabr, vile vile wakahusiana katika swala zima la kudumu katika kumcha Allahu tabaraka wa taala. Allah amezungumza subira, na subira ikazungumzwa katika sampuli tofauti tofauti. Mwanadamu akahusiwa kuwa na subira kutokana na majambo tofauti tofauti, kuwa na subira katika misukosuko anayoipata katika dunia. Mwanadamu akahusiwa kuwa mvumilivu, na vile vile subira ambayo naikusudia leo ni mwanadamu kuwa na subira, kuwa mstahimilivu katika kudumu na sheria za Allahu tabaraka wa taala mpaka yamfikie mauti. Kuwa na subira katika maisha yako ya dunia, ukamwabudu Allah tabaraka wa taala, ukadumu katika kuchunga sheria, kufanya yaliyoamrishwa, ukaacha yaliyokatazwa, mpaka ikufikie yakini, bimaana almauti, yakufikie mauti. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, waabudu llah hatta yatiyaka alyaqin, mwabudu Mola wako mpaka ikufikie yakini. Wafasiri wa Qur'ani wakasema alyaqin almaut, mwabudu Mola wako mpaka yakufikie mauti, na wewe hali ya kuwa upo katika kushikamana na kumwabudu Allah tabaraka wa taala, hapo utakuwa umesalimika. Usimwabudu Allah tabaraka wa taala kwa vipindi, usimwabudu Allah tabaraka wa taala kwa baadhi ya nyakati, kisha na kwa nyakati zingine ukawa ni mwenye kuacha kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Huwezi kujua mwisho wako wewe utakufikia katika hali gani. Je, mwisho wako wewe utakufikia hali ya kuwa umeacha ibada, au mwisho wako wewe wa kuondoka katika dunia utakuwa upo umeshikamana na ibada? Ni kitu usichokijua mwanadamu. Ndio maana Allah tabaraka wa taala anatutaka sisi maisha yetu yote kudumu katika kumtii, kuchunga sheria ya Allah tabaraka wa taala maisha yetu yote katika dunia. Huu ni usia wa Allahu tabaraka wa taala. Angalia katika aya, Allahu tabaraka wa taala yaqul, wa minan nas man ya'budu Allaha ala harith fa in asabahu khairun itma'anna bihi fa in asabathu fitna inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin. Allah tabaraka wa taala yuwasema katika aya, Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harf, kuna baadhi ya watu, kuna miongoni mwa watu wanaomwabudu Allah katika ukingo, katika ukomo. Anamwabudu Allah katika ukomo. Kuna muda fulani anamwabudu Allah, kuna muda fulani anawacha swala zima la kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Yeye ana kikomo katika maisha yake ya ibada. Kuna nyakati fulani utamuona anafanya hima katika ibada, kuna nyakati fulani anawacha swala zima la ibada. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harith, kuna watu wanamwabudu Allah tabaraka wa taala kwa ukingo. Wafasiri wakasema dakhala fi din ala tarifin, yeye anaingia katika dini kwa baadhi ya majambo au kwa baadhi ya nyakati. Anaingia katika dini kwa baadhi ya majambo. Fa in wajada ma yuhibbuhu istaqarra, akikuta mambo yanayompendeza katika nafsi yake basi anadumu katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Akikuta kuna namna fulani inayomfurahisha katika nafsi yake, yeye anaendelea kudumu katika ibada. Wa illa inshamara, na akikuta kinyume, akakuta kinyume, mambo yakawa yanaenda tofauti, akakutana na mtihani, yeye anarejea nyuma. Akikuta mambo yaenda sawa, yeye anadumu katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Akikuta nafsi yake haijaridhia, nafsi yake imeshindwa kuendana na majambo, anawacha katika masuala ya kiibada. Hii ni mitihani miongoni mwa mitihani ambayo wanayo Waislamu hivi leo. Sasa wengi tumeshindwa kudumu, watu wameshindwa kuwa na subira katika masuala ya kiibada. Wana nyakati zao maalum katika kufanya ibada, kisha vile vile huacha ibada zinapokuwa zimeisha nyakati zao za kufanya ibada. Wanamwabudu Allah kutokana na matamanio yaliyomo katika nafsi zao. Hawa wamepata hasara katika dunia na akhera. Qala jalla wa ala, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silm kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Allah tabaraka wa taala asema katika aya nyingine, udkhulu fi silmi kaffa, ingieni katika Uislamu wazima wazima, tekelezeni Uislamu kwa sheria zake zote, fanyeni ibada kwa nyakati zake zote, ingieni wazima wazima katika dini. Usifanye baadhi yanayokupendeza au kayafanya baadhi kwa wakati fulani unaotaka wewe, kisha kwa wakati mwingine ukawacha. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, na wala msifuate nyayo za shaitan. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaitan kwenu nyinyi ni adui aliye dhahir. Shaitani kwenu nyinyi ni adui aliye dhahir, wala msimfuate mkafuata nyayo zake mkawacha ibada baadhi ya nyakati kwa ajili ya kufuata nyayo za shaitan. Allah asema innama ya'murukum bisu'i wal fahsha wa an taqulu ma la ta'lamun, hakika shaitan ya'murukum bisu'i, anawaamrisheni katika majambo maovu, Anawaamrisheni nyinyi kufanya uovu na machafu. Yeye ni adui aliye dhahiri kwenu nyinyi. Kwa hiyo msifuate nyayo za kishaitani. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sair, hakika shaitani anawaitieni nyinyi ili muwe miongoni mwa watu wa motoni. Yeye kazi yake kubwa muachane na masuala ya kiibada. Anaona vibaya shaitani pindi wewe unapodumu katika masuala ya kiibada, kisha hukushawishi juu ya wewe kuacha masuala ya kiibada, uwe ni miongoni mwa wale waliopata hasara duniani na akhera, uwe ni miongoni mwa wale watakaoingia katika pepo, katika moto. Allah tabaraka wa taala atukinge mimi pamoja na wewe. Kwa ndugu katika iman, hakuna ubaya miongoni mwa ubaya kama Muislamu kutodumu na ibada, kutofanya subira katika maisha yake ya kidunia, katika kumcha, katika kumtii na kuchunga mipaka ya Allahu tabaraka wa taala. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naiusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni ndugu zangu wa Kiislamu kwa mara nyingine ya pili juu ya swala zima la kumcha Allahu tabaraka wa taala, ikiwa pamoja na kushikamana na kufanya subira katika jambo zima la kumcha Allah tabaraka wa taala mpaka ya kufikie mauti, kama tulivyotanguliza katika khutba yetu ya mwanzo, ikiwa na anwani ya kupeana nasaha juu ya Waislamu kudumu ulazima, sio ombi, ulazima wa Muislamu aliyemwamini Allahu tabaraka wa taala kudumu katika masala mazima ya kumcha Allahu tabaraka wa taala. Ulazima wa Muislamu kudumu katika masala ya kiibada mpaka mwisho wa uhai wake. Ndugu katika iman, Allahu tabaraka wa taala asema katika aya, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabu ala wajhihi. Allah tabaraka wa taala asema, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, hakuwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam isipokuwa ni mtume tu. Hapa Allah tabaraka wa taala atoa mfano wa Muislamu kusimama imara, kudumu katika dini yake, kudumu katika masala ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Wama Muhammadun illa rasulun, hakuwa ni Muhammad isipokuwa mtume tu. Qad khalat min qablihi rusul, hakika wameshakwisha pita mitume wengi sana huko nyuma. Wengi katika mitume wametumwa na Allah tabaraka wa taala wamekwisha pita, na yeye Muhammad sallallahu alayhi wasallam vile vile anapita tu. Kisha Allah tabaraka wa taala akasema, wa immata, je, akifariki Mtume sallam, Akaondoka katika dunia, au kutila, au akauliwa, inqalaba ala aqabikum, je, nyinyi ndo mtarejea nyuma, mtaacha dini yenu, mtarudi nyuma, mtamwacha Allah tabaraka wa taala, mtaacha ibada kwa kuwa Muhammad amefariki. Waman yanqalibu ala wajhihi falan yadhurru Allaha shay'a, yoyote atakayerudi nyuma akarejea nyuma baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuondoka, hamdhuru yoyote. Fala yadhurru Allaha shay'a, hamdhuru Allah kwa chochote. Wasayajizi Allahu shakirin, na Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kuwalipa wale wanaomshukuru yeye, wale wanaomshukuru Allah tabaraka wa taala, waliochagua kumshukuru Allah, wakachagua kutii sheria za Allah katika dunia hii, Allah tabaraka wa taala atawalipa. Kisha kuna maneno ambayo tutamalizia hutuba yetu ya leo. Kuna maneno ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, asema Ibn Umar ana maneno yake, Allah amridhie pamoja na baba yake, Allah amridhie pamoja na baba yake. Ana maneno mazuri katika hili kwamba watu wasirudi nyuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameondoka katika dunia, aliyeleta Uislamu akaleta dini. Je, na nyinyi mtarudi nyuma mkawacha dini yenu, mkawacha ibada kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaondoka? Kisha Ibn Umar radhiyallahu anhuma asema, man kana ya'budu Muhammadan inna Muhammadan qad mata, yule aliyekuwa akimwabudu Muhammadin, Muhammad ameondoka, amefariki. Man kana ya'budu Muhammad, yule aliyekuwa katika maisha yake anafanya ibada, anatekeleza sheria kwa kuwa yupo mtume. Haya sasa mtume ameshafariki. Walakin man kana ya'budu Allah, yule aliyekuwa anamwabudu Allah, fa inna Allaha fi samaa hayyun la yamut, hakika Allah tabaraka wa taala yupo mbinguni na hafi. Yeye Allah hafi, yupo daima. Yule aliyekuwa anamwabudu Muhammad, aliyekuwa afanya ibada, kwa kuwa hichi ni kipindi mtume yupo, yeye afanya ibada. Haya sasa mtume amefariki, ndo mtaacha dini yenu, ndo mtaacha ibada kwa kuwa mtume ameondoka. Haya waliokuwa wanamwabudu mtume akaondoka sasa. Walakin man kana yaabudu Allah, aliyekuwa anamwabudu Allah tabaraka wa taala, fa inna Allaha hayyun, Allah yupo hai, la yamutu abadan, Allah hafi, daima yupo. Tunageuza upande wa pili, man kana yaabudu Ramadhan, yule aliyekuwa anaiabudu Ramadhan, Ramadhani ndio hiyo inaondoka. Yule ambaye akili yake alikuwa akiabudu Ramadhan, Ramadhani nayo anaondoka vile vile. Walakini Allah tabaraka wa taala hayyun la yamut, Allah tabaraka wa taala yu hai, hafi. Sasa ndo mtarudi nyuma, sasa ndo mtaacha ibada kwa kuwa Ramadhani imeisha. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harith, wapo watu wanamwabudu Allah katika ukingo, Katika muda fulani. Ndo hawa Ramadhani ndo hiyo inaondoka sasa. Wale waliokuwa wanamwabudu Allah wabaki kumwabudu Allah tabaraka wa taala, haya waliokuwa wanaabudu Ramadhani. Naam, huwezi kujua mwanadamu maisha yako yataishia wapi. Ramadhani hii watu wameacha maasi mbalimbali, wenye vimada wameacha kwa kuwa tu Ramadhani, kwa kuogopea Ramadhani. Ramadhani inaisha sasa, utawaona watu wakirejea katika yale maovu waliokuwa wameyafanya mwanzo. Maasi yote yaliyoachwa ndani ya mfungo wa Ramadhani, kwa kuwa watu waliabudu mwezi wa Ramadhani si kumwabudu Allah. Sasa mwezi wa Ramadhani umeisha, haya mtarejea huko huko mlikotoka. Kufanya haya hakuna yoyote unaomdhuru, bali elewa unajidhuru nafsi yako, ndugu katika imani. Hakuna yeyote utamdhuru, haumdhuru Allah tabaraka wa taala kwa chochote, kwa kurejea wewe nyuma ukaacha dini yako ukaacha ibada, bali unadhuru nafsi yako, unapelekea nafsi yako katika hasara ya duniani na akhera. Muislam, zinduka, mwabudu Allah katika maisha yako yote, hata yatiyaka alyaqin, mpaka ikufikie mauti yako wewe, nao umekufa katika hilo. Hapo kwa Allah tabarak wa taala, kwa rehema yake huenda ukasalimika. Ndugu katika imani, tumwombe Allahu tabaraka wa taala atujalie mimi na wewe tuwe ni miongoni mwa wale wanaodumu katika ibada, kwa kuwa hasara kubwa ni yule aliyefanya ibada muda mrefu kisha mwisho wake ukawa ni mbovu. Hujui mwisho wako utakuwa wapi. Pengine Allah tabaraka wa taala atachukua roho yako katika ule muda uliozoea unaacha ibada. Muda wako wa kuacha ibada, Allah tabaraka wa taala anakuondoa katika dunia. Elewa umepeleka nafsi yako katika maangamizi. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atuepushe tusiwe miongoni mwa wale wanaofanya ibada kwa vipindi maalum, tuwe miongoni mwa wale wanaotekeleza ibada ya Allah tabaraka wa taala katika maisha yetu yote mpaka yatufikie mauti. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ahya'i minhum wal amwat innahu sami'un qaribun mujibud da'awat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana faqina adhaban nar. Ya ilahi al awwalin wal akhirin ghufranaka rabbana wa ilaykal masir wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqimus salah.